Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
Tumewapeleka katika miezi michache iliyopita wakiwa ni mashehe zetu, ndugu zetu waumini, lakini pia na ndugu zetu mbali mbali katika Adam, wote tumewatanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi wachache Allah subhanahu wa ta'ala katupa fursa. Sio kwamba Mungu anatupenda sana, wale aliowatanguliza Mungu alikuwa anawachukia, hapana. Muda wao umefika, lakini sisi ambao tumejaliwa kuingia katika mwezi wa Ramadhan tushukuru sana na tuikamate Ramadhani hii kwa magego yote mawili. Huenda hatujui mimi na wewe, huenda Ramadhani hii ikawa ni Ramadhani yetu ya mwisho, na huenda Ramadhani inayokuja mwakani tukawa hatupo. Allah subhanahu wa ta'ala akawa ametubadilisha majina, tukawa tunaitwa almarhum. Kwa hiyo hii ni neema, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atubarikie na atulipe kheri katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu, mimi ndiyo mara yangu ya kwanza kufika katika majalisi haya matukufu ya dua, lakini malengo yetu na makusudio yetu ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atutatulie na atuondoshee mazito yanayotusumbua katika uhai wa maisha haya ya dunia. Mie nikupongezeni kabla sijasema chochote, nikupongezeni kwa kuacha shughuli zenu na kuacha mambo yenu na mkaachana na familia zenu na kufunga miji yenu, lakini mkaja hapa kugaragara kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ajalie dua zote zinazosomwa hapa ziwe minal maqbulin. Ndugu zangu, jambo la dua ni jambo kubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka aombwe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka viumbe wake wamuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kumuomba kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Usije kufanya dua ukawa na mashaka, usije kufanya dua ukawa una walakin. Dua hii inayomuomba Mungu atanijibia kweli? Muombe Mola wako, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa antum muqinuna bil ijaba, na nyinyi mkiwa na yaqini ya kujibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yastajib, Mwenyezi Mungu hapokei wala hajibu dua kutokana na moyo ulioghafilika, tena lahi uliojisahau kwamba anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo dua hizi ni vitu ambavyo ni muhimu sana, na dua ndiyo zimewaokoa wengi katika uhai wa maisha ya dunia. Ukienda kusoma historia ya Nabiullahi Yunus alayhi salatu wassalam, angalia namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyompa mtihani wa kutumbukizwa baharini, lakini bahari ndani yake inakiza, lakini bado Mungu akampa mtihani mkubwa wa kumezwa na chewa hut.
Akamezwa na samaki mkubwa, akaishi katika tumbo la samaki. Kwa baadhi ya kila wanasema alikaa zaidi ya siku 40. Sasa ndani ya siku 40, hata ukapewa siku tatu tu, yuko ndani ya kiza cha tumbo la samaki, lakini yuko ndani ya kiza la tumbo la bahari, hajui mbele wala nyuma, hajui kulia wala kushoto, kana kwamba yuko kaburini. Kilichomuokoa sio unabii wake, kilichomuokoa sio cheo alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, ni dhikiri, ni dua aliyoifanya kumuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na Mungu akaileta aya katika Al-Qur'anul Karim, wa dhannun idh dhahaba al-mughadiba fadhanna an la naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Mungu akatoa jawabu, fastajabna lahu wanajainahu minal ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin. Takbir. Hayo ndo maajabu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyafanya kwa mtume wake Yunus bin Mata. Alipiga la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni wewe Allah, inni kuntu minadh dhalimin, mimi nimeidhulumu nafsi yangu kwa yale makosa niliyokukosea wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake pale yuko katika mtihani, hawezi kuokoka, sharti arudi kwa la ilaha illa Allah. Fastajabna lahu, Mwenyezi Mungu akamkubalia, akamjibia maombi yake. Lakini ile la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin ni dua katika dua kubwa ambazo alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu akamuokoa. Na laiti asingelifanya dua kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala, la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Allah anasema tungelimjalia maisha yake angelala katika tumbo la samaki mpaka siku ya Kiyama. Lakini kilichomwokoa ni nini? Dua. Kwa hiyo tuhudhurie katika majalisi za dua, lakini sio kuhudhuria sisi. Una watoto wako, una mumeo, una ndugu yako, una yoyote katika majirani zako, ebu kila mmoja avute watu 10 mpaka watu 20 kuwaleta katika vikao hivi vya dua. Kuna baraka kubwa. Vikao hivi vya dua, malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanashuka, kwa sababu ni majalisi dhikr, sehemu ambako anatajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wamekaa pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anasema katika hadithi al-Qudsi, ana jalisu man dhakarani, mimi niko pamoja na yule ambaye anayenitaja. Hapa hatajwi mtu wala hakitajwi chama wala watu hawaji kunadi maisha yao na sifa zao binafsi. Watu wanakuja kumtangaza na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsifia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, tuko katika jambo la dua, na jambo la dua ni katika mambo makubwa sana ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anapomuona mtu yoyote, awe ni mwanamume au mwanamke, yarfa'u liyadaihi, ananyanyua mikono yake kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwa Mwenyezi Mungu anaona haya, Mungu anaona aibu, mikono yake isirudi tupu walau imekosa rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jambo la dua sio jambo dogo. Jambo la dua sio jambo la mchezo. Jambo la dua ni jambo kubwa ambalo litatuokoa mimi na wewe mpaka kesho kaburini na siku ya Kiyama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kujua dua kwamba ni jambo kubwa, nenda ukamsome Mtume sallallahu alayhi wasallam namna alipozungumza jambo ambalo lenye kuzuia kadari. Hakuna jambo lenye kuzuia kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ile kadhaa ya Mwenyezi Mungu aliyoipanga kwa waja zaidi ya dua. Hakuna sala, Hakuna funga wala hakuna jambo lolote zaidi ya kufanya dua, watu kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua ndio inarudisha, yaruddu alqadha, inarudisha qadha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua inarudisha qadar. Unaweza wewe ukawa umekadiriwa siku ya kesho ya Jumatatu, Mwenyezi Mungu alikuwa amekukadiria kabla hujazaliwa kwamba siku ya Jumatatu ya kwanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhan umekadiriwa wewe upigwe na bodaboda, umekadiriwa wewe kupata ajali, umekadiriwa wewe kuumwa na nyoka, umekadiriwa wewe kuanguka bafuni ama chooni. Lakini kwa kukaa hapa katika kikao hichi cha dua ukaweka nia zako, e Mwenyezi Mungu, niondoshee mabalaa ya usiku na mchana, niondoshee fitna, niondoshee shari, niondoshee uchawi, niondoshee majini, niondoshee kadha wa kadha. Tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tabdil, Mungu anabadilisha, anakutoa katika hali ya mabalaa na kukupeleka katika hali ya salama. Tuseme la ilaha illa Allah. Hiyo ni kazi ya dua. Kwa hiyo qadari na qadhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ameikadiria kwa waja huwa nyingi zinarudishwa na dua ambazo tunazozifanya kila mara, kila wakati. Na dua ina maajabu mengi. Ukizisoma hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, unaweza ukamwomba Mwenyezi Mungu, mimi ninakuomba nipate kuolewa. Mungu, mimi nakuomba niweze kupata mke mwema. Mungu, mimi nakuomba kila siku nikifanya biashara maandazi yangu na madulo yangu hayanunuliwi, yanalala. Lakini Mungu asikujibie hiyo, kumbe kuna mabalaa makubwa zaidi ya hayo ambayo Mungu amekukadiria, Mungu anaondosha. Huenda sukari ilikuwa inakuja, Mungu akaipiga stop. Huenda pressure ilikuwa inakuja, Mungu akaipiga stop. Huenda wazimu ulikuwa unakuja, Mungu akaupiga stop. Huenda ulikuwa unaachika wewe katika ndoa yako, Mwenyezi Mungu akaivunja ile farka ambayo umefanyiwa wewe baina yako wewe na mtu wako. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia dua ni haramu thumma alharamu thumma alharamu. Yoyote anayeomba jambo lake akaona hakujibiwa, asilaumu kumlaumu shekhe aliyemfanyia dua au kumlaumu Mwenyezi Mungu kuwa hajamjibia. Wewe unayo mangapi unayojua Mungu anayokuzuilia? Huyajui. Kwa hiyo dua zina mambo mengi, lakini pia dua Mwenyezi Mungu huwa anaifanya kuwa ni akiba. Unaweza ukamwomba Mungu asikujibie mpaka siku ya Kiyama, pale unataka kuhukumiwa kwenda katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, zile dua zote ambazo hazikujibiwa duniani zinakuja dua zaidi ya 10,000, zote zinamlilia Mwenyezi Mungu, ya Rab, mja wako huyu aliniomba kwa kupitia mimi nije kwako, alitaka kadha wa kadha wa kadha, lakini Mungu hukujibu dua hiyo. Leo naomba Mwenyezi Mungu uijibu dua yake. Allah anakusanya zile dua zote, inakuwa ndio kifutio cha madhambi yako. Tuseme la ilaha illa Allah. Hizo zote huwezi ukayajua mpaka uingie katika sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza, japo sitozungumza kwa muda mrefu. Sehemu ya kwanza hiyo ilikuwa ni kukushajiisheni katika kuhudhuria kwenu sana katika jambo la dua, na watu kuja kwa wingi na kubeba watu wengi kuja katika vikao hivi vya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtangaza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, tumeingia katika mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni dawa na mwezi wa Ramadhani ni tiba. Ni dawa kiroho, lakini pia ni dawa kimwili, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, sumu tasihu, fungeni ili mpate afya. Afya inatengenezwa na njaa, japo wengi kwa akili zao wanajua afya inatengenezwa na shibe, lakini maradhi mengi yanayosumbua leo ulimwenguni yanatengenezwa na vyakula. Utapata presha kupitia mafuta, utapata sukari kupitia vyakula, utapata kuumwa matumbo kupitia baadhi ya vyakula, utapata magonjwa kadha wa kadha, maminyoo mengi kwa sababu ya kupitia Vyakula. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameileta hii funga pia kupunguza uzito. Kuna watu kilo zao zimekuwa ni kubwa zaidi ya umri wao. Unaposhinda na njaa masaa 12 mpaka masaa 13, Allah subhanahu wa ta'ala anaitengeneza afya yako na unarudi katika hali iliyokuwa nzuri ya amani na salama. Hiyo ni faida katika mazingira ya kimwili. Lakini faida ya kiroho ni ile la'allakum tattaqun, watu wawe wazuri, wawe wacha Mungu, wawe wana hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kule kushinda kwao na njaa mchana kutwa wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hilo ni jambo kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini faida ya funga, kwa kumalizia hapo, huwezi ukaipata mpaka ukasome funga inataka mambo gani. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man sama ramadhana wa arafa hududahu wa tahaffadha lahu mimma yanbaghi an yatahaffadha kaffara lima qablahu, yoyote atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini wa arafa hududahu, akajua mipaka ya saumu yake. Sio anafunga mtu lakini bado anasema uongo. Anafunga mwezi wa Ramadhani lakini bado mtu anaiba. Anafunga mwezi wa Ramadhani lakini bado mtu anatukana. Anafunga mwezi wa Ramadhani lakini bado mtu anagombana. Anafunga mwezi wa Ramadhani bado mtu anasengenya na kuteta. Hayo yote yanatutoa katika saumu na yanatuvunjia vile vigezo vya kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yoyote anayefunga mwezi wa Ramadhan wa arafa hududahu, akajua mipaka na misingi ambayo inatakikana katika mwezi wa Ramadhan, akawa anajichunga katika saumu yake, lakini akaendelea kujikagua zaidi asifanye makosa katika mchana kutwa mwezi wa Ramadhani na usiku wake. Watahafadha lahu mimma yanbaghi an yatahaffadh, na akajihifadhi na mambo mbalimbali yatakayomtoa katika daraja ya saumu yake. Basi anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kujua mipaka ya funga na kujihifadhi na mambo ambayo yatavuruga saumu yako ni kafara katika mambo ambayo umeyafanya kabla hujaingia katika saumu ya mwezi wa Ramadhan. Saumu ya mwezi wa Ramadhani inafuta maasi, inafuta madhambi, inafuta makosa yote ambayo umemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tumuombe Mwenyezi Mungu azipokee saumu zetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atakabalie ibada zetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atakabalie dua zetu na kila adhkari tunayoifanya katika mwezi wa Ramadhan iwe minal maqbulin. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa minal ladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.